Tangazo la Israel kwamba linazuia misaada ya kibinadamu kuingia Gaza kupitia vituo vya ukaguzi limesababisha hofu na taharuki ya ununuzi katika masoko ya Gaza. Hatua hiyo imekuja wakati mwezi mtukufu wa Ramadhani umeanza, wakati Waislamu wanafunga kutoka alfajiri hadi magharibi na kushirikiana milo nyakati za jioni. Ramadhani ya mwaka huu inafanyika huku kukiwa na uharibifu mkubwa sana uliosababishwa na mapigano makali sana ya miezi 16 kati ya Israel na kundi ambalo limetajwa la kigaidi la Hamas. Mia Al-Khudari ni mwalimu mkuu wa zamani ambaye amekoseshwa makazi huko Gaza.
Kufungwa kwa vivuko kumekuwa na matokeo mabaya kwetu sisi, wakati watu wasiokuwa na makazi wakirejea Gaza City. Ni mwezi wa Ramadhan na tuna shida ya vitu vingi. Nyumba yangu imepigwa bomu na kuharibiwa. Sina chochote na hakuna kitu chochote huko Gaza. Kila kitu ni ghali na havipatikani.
Israel inasema bado kuna chakula cha kutosha huko Gaza kudumu kwa miezi kadhaa. Misaada ya kibinadamu kukatwa kunakuja wakati mashauriano ya awamu ya pili ya makubaliano ya sitisho la mapigano na kuachiliwa kwa mateka kati ya Israel na Hamas yakiwa yameingia dosari. Hamas iliwachukua mateka 250 mnamo Oktoba 7 mwaka 2023 katika shambulizi la kigaidi kusini mwa Israel na kusababisha vita ambavyo vimewacha maelfu ya Wapalestina na zaidi ya Waisrael 1700 kufariki. Hadi hivi sasa mateka 147 wamerejeshwa Israel wakiwa hai na makubaliano mawili ya sitisho la mapigano na Hamas. Israel pia imewachia takriban wafungwa wa Kipalestina 2000. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anasema hatua ya kukata misaada ina azma ya kuilazimisha Hamas kuendelea na makubaliano ya sasa ya sitisho la mapigano, wakati kuna pendekezo la mjumbe wa Mashariki ya Kati Steve Witkoff wa Rais wa Marekani Donald Trump.
Israel has decided to stop letting goods and supplies into Gaza, something we've done for the past 42 days.
Israel imeamua kusitisha kuruhusu bidhaa na vifaa kuingia Gaza, hatua ambayo tumefikia katika muda wa siku 42 zilizopita.
We've done that because Hamas steals the supplies and prevents the people of Gaza from getting them.
Tulifanya hivyo kwa sababu Hamas inaiba bidhaa na kuwazuia watu wa Gaza kuvipata.
It uses these supplies to finance its terror machine, which is aimed directly at Israel and our civilians.
Inatumia bidhaa hizi kufadhili vyombo vyao vya vita ambavyo vinailenga moja kwa moja Israel na raia wetu.
Waisraeli wengi wametoa sauti za kuunga mkono sera ya msimamo mkali ya waziri mkuu, lakini familia nyingi za mateka 63 zinahofia kwa usitishaji wa misaada kwenda Gaza huenda ukasababisha madhila zaidi kwa mateka na hata kudumaza juhudi za kuachiliwa kwao baada ya zaidi ya siku 500 kushikiliwa kama mateka.
Holding the humanitarian aid trucks from entering Gaza is also affecting our hostages.
Kuyazuia magari ya misaada kuingia Gaza pia kuna athiri mateka wetu.
We know for a fact that the hunger in Gaza affects them directly.
Tunafahamu ukweli kwamba njaa huko Gaza inawaathiri wao moja kwa moja.
And we know from the people that came back and gave testimonials, our hostages are getting harsher treatment.
Tunafahamu kutoka kwa watu ambao wamerejea na kutoa ushahidi wao, mateka wetu wanatendewa vibaya.
Hamas, mataifa ya Kiarabu, Umoja wa Mataifa na makundi ya kutetea haki za binadamu wamelaani vizuizi vya Israel kwa shehena za misaada na kuishtumu Israel kwa kukiuka misingi ya sitisho la mapigano. Arab League itakuwa na kikao cha dharura cha viongozi wiki hii kuzungumzia haja ya kumaliza vita kati ya Israel na Hamas. Khadija Riami, VOA, Washington.